Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya mtu mzima huyu hapa si mwingine bali ni Harmonize Konde Boy. Bwana Harmonize bwana amefanya event ambayo kiukweli inaweza ikaingia katika vitabu vya kumbukumbu ambayo ameifanya huko mjini Moshi mkoani Kilimanjaro hapa Tanzania, kitu ambacho kiukweli bwana Harmonize amefanya kitu ambacho ni very impressive na kimewafurahisha watu wengi sana. Ni kwamba jamaa amejaza bwana. Hicho ni kitu ambacho sasa hivi hakipingiki kwamba kwa upande wa Tanzania, Zanzibar kule visiwani, yani Tanzania visiwani, lakini mpaka Kenya, huyu jamaa ana uwezo wa kufanya show popote pale na akajaza nyomi ya watu. So hicho ndo kitu ambacho amekifanya bwana kule kaskazini mwa Tanzania mjini Moshi huko mkoani Kilimanjaro, ambapo amejaza umati. Ni kwamba show yake bwana watu walijaa full. Bwana sold out house alifanya hivyo mtu mzima Harmonize Konde Boy. Naweza nikasema kwamba hii ni kitu ambacho amefanya vitu vingi sana, ikiwemo ametengeneza ngoma pale pale on stage na vitu vingine kama hivyo, lakini kitendo tu cha kujaza pale Kilimanjaro Moshi bwana imekuwa ni very impressive. Hata kwake yeye pia amefurahishwa na kitu ambacho amekifanya na amefurahishwa sana na support ambayo ameonyeshwa na wakazi wa pale Moshi. Sasa kutokana na hilo bwana Harmonize bwana ameshukuru sana, na kama tunavyofahamu bwana huyu jamaa ni mtu wa matatu na nini, so ameamua afanye kitu very special. Lakini kabla hatujafika mbali nataka uwe karibu bwana na channel yetu. Nataka uwe karibu na channel yetu, na jinsi ya kufanya hivyo ni wewe tu kusubscribe. Hakikisha umesubscribe. Kama bado hujafanya hivyo, hakikisha umesubscribe na unabonyeza kengele kwa ajili ya kupata update zaidi. Ukisubscribe bwana, unakuwa wa kwanza kabisa kupata update zote za moto na uchambuzi wa hali ya juu. Yani tunaingia deep, tuna dive deep katika kila kitu ambacho kinatokea huko mitandaoni na habari zote ambazo zina trend utakutana nazo hapa hapa Trend TV. So kitu ambacho amekifanya, tunarudi sasa kwenye topic, back to the topic, ni kwamba Harmonize bwana baada ya kufanya show ambayo ilikuwa ni kali huko Moshi, Harmonize ameamua afanye jambo. Umeona eh? Kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story, Harmonize ameposti akaandika kwamba Moshi, for what you did to me last night. Amesema kwamba Moshi, kwa kile ambacho mmenifanyia mimi jana usiku, I'm getting Mount Kilimanjaro tattoo on my leg, I promise. Alafu akaweka pale emoji ya kopa. Umeelewa hiyo eh? Harmonize bwana ajivungi, yani yeye kitu chochote, memories zote, moment zote kali katika maisha yake huwaga anapenda sana kujipiga tattoo ili asizisahau. Na hata wapenzi wake pia anawapigaga tattoo mwilini mwake, sometimes ndio hivyo anawafuta wakina Kajala, lakini still ni kwamba kitu chochote kile ambacho anakipenda kikiingia moyoni mwake anajipiga tattoo. Tumeona tattoo ya Magufuli, ana tattoo ya mama yake na vitu vingine kama hivyo. Sasa kwa mujibu wa show ambayo ameifanya jana huko Moshi Kilimanjaro, na kwa jinsi alivyopenda ile vibe au jinsi alivyopokelewa kule Moshi imemkosha kweli kweli Harmonize, na amesema kwamba Moshi, for what you did to me last night, I'm getting Mount Kilimanjaro tattoo on my leg, I promise. Afu akaweka pale emoji ya kopa, yani kwamba Moshi, kwa kitu ambacho mmenifanyia usiku wa jana nitapiga tattoo ya mlima wa Kilimanjaro katika mguu wangu na ninawaahidi hilo. Kwa hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Harmonize ameamua afanye hivyo. Bwana anachora mlima wa Kilimanjaro kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba ule ni mkoa wa Kilimanjaro, pale ni Moshi, na nembo ya Moshi Kilimanjaro bwana ni mlima ule ambao uko pale, ndio unaelewa kabisa kwamba ule mlima uko wapi, uko Moshi Kilimanjaro na vitu vingine kama hivyo. So it is what it is. Ameamua achore tattoo hiyo ya mlima wa Kilimanjaro kama kumbukumbu ya moment ambayo ameipata kule Moshi, au upendo ambao ameonyeshwa kule Moshi Kilimanjaro. So page ni nyingi sana kiukweli zimeripoti kuhusiana na maamuzi au the way Harmonize alivyoamua kufanya kuhusiana na baada ya kufanya show ambayo imekuwa ni moja kati ya show bomba sana kule Kilimanjaro. Ni kwamba Harmonize bwana ameamua apige tattoo. Sasa kuna page nyingi sana zimeripoti kuhusiana na hili. Kwa mfano kuna page hapa ameandika kwamba Harmonize anasema kwamba kwa upendo waliomuonyesha watu wa Moshi jana usiku lazima achore tattoo ya mlima wa Kilimanjaro kwenye mguu wake. Lakini pia vile vile kuna page nyingine hapa amesema kwamba bwana mwili wa Hamo umeshakuwa daftari.
Huyu amesema hivyo kwa sababu ni kwamba jamaa bwana ameamua awe anachora tattoo yani anachora tattoo mara kwa mara, kama nilivyosema kwamba jamaa amevunja rekodi kwa upande huu wa kuchora tattoo. Harmonize ni msanii mwenye tattoo nyingi. Harmonize ni msanii ambaye ana tattoo ya usoni. Harmonize ana tattoo kubwa kuliko wasanii wote, ile ya tembo mgongoni. Harmonize ndio msanii ambaye amejichora sura za watu wengi katika mwili wake na vitu vingine kama hivyo. So sasa hivi this time around ni kwamba Harmonize ameahidi kwamba atachora mlima wa Kilimanjaro kutokana tu na kwamba amekuwa impressed na the way alivyopokelewa na show ilivyokwenda, vibe la watu wa kule Moshi Kilimanjaro. Page nyingine hapa ameripoti, amesema kwamba Harmonize amedai kwa upendo aliopewa na watu wa Moshi usiku wa kuamkia leo lazima achore tattoo ya mlima wa Kilimanjaro kwenye mguu wake. Lakini kuna page nyingine pia wameposti the same thing, wakiona wameandika kwamba baada ya kupata mapokezi makubwa usiku wa kuamkia leo na kupika sold out show huko Moshi Kilimanjaro, star wa mziki wa Bongo Flava Harmonize ameahidi kuchora tattoo ya mlima wa Kilimanjaro kama njia mojawapo ya kuwashukuru wana Moshi kwa mapokezi aliyoyapata. Umeelewa? Mchongo ndo uko hivyo babake. Sasa watu hapa bwana wamekuja kwenye comment section, kila mtu amekuja kuweka maoni yake bwana kwenye comment hapa. Nataka nikusomee baadhi ya comment ambazo zimejitokeza. Kwa mfano kuna jamaa hapa amesema kwamba bwana, hii ili itusaidie nini? Jenga shule uite kwa jina lako, tutakukumbuka kiukweli. Mtu mwingine amesema kwamba bwana, mzee mjomba Mchumali mutu ya kiki, baadaye ukaseme Basata Kilimanjaro kuwa mlima Kilimanjaro ni wa kwako, tunajua tunakujua wewe. Kuna mtu mwingine hapa anasema bwana, kuna siku atachola ziwa Ngasa. Okay, kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, huyu jamaa ngoja na mimi pia nianze kuvuta moshi, mtanielewa vizuri. Okay, kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, alafu huyu jamaa ha! Okay, kuna jamaa mwingine amesema kwamba huyu jamaa mbona anakurupuka sana. Kwa mtu amesema kwamba bwana, vipi mbona kwao hajachora korosho? Aha. Okay, wabongo bwana wana mambo kiukweli, wabongo wana maneno. Yaani ukisoma comment unaweza ukacheka sana mpaka watu wakashangaa huyu jamaa anacheka nini, amechanganyikiwa au vipi? Kumbe tu ni comment za wabongo. Kuna mtu hapa amemuuliza kwamba vipi, mbona kwao hajachora korosho? Yaani jamaa anatokea Mtwara, imekuwaje hajachora korosho, tattoo ya korosho mwilini mwake? Okay, kuna jamaa mwingine amesema kwamba huyu dogo jamani, naombeni tu nitoe tu ya rohoni. Ya rohoni mwangu. Sidhani kabisa na tabia zake, na kila ninapoziona posti zake kwa kweli mpaka kichefuchefu huwa najisikia. Mtoto gani hawezi hata dakika moja kuhifadhi mwili wake huyu, ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine amesema kwa kweli Konde mapepe, yani mapepe sana, alafu akacheka ha ha ha. Bwana ndo akija kuchukua tunzo ya Afrima atachora tattoo ya Afrima mwilini mwake. Kwa mtu mwingine amekuja hapa amesema kwamba bwana, kiukweli bora achore panya, maana hatumuelewi kabisa, kuna kitu kinajificha. Okay, kwa mtu mwingine amesema, kuna mtu hapa amekuja amecomment amesema kwamba chora tu baba, tushakuzoea mwili wako ni kama bustani, ukiona upo vizuri, ukiona upo vizuri, unaongeza, ukiona halikufai unaitoa, kachore mpaka kwenye ulimi. Umeona? Comment hizo za wadau. Ukiwa kama mdau na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section bwana, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.